Kuwapongeza kwa kazi ngumu ambayo wameifanya tangu walipoanza kusoma chuo kikuu, wakaenda kupata mafunzo ya kiufundi mpaka wakaweza kuwa mawakili. Wamepitia mitihani mingi sana, na wazazi wao, serikali imechangia katika kuwasomesha. Nimewakumbusha tu kwamba waendelee kuwa wanakumbuka hiyo fadhila kwamba kuna mchango wa watu wengine ambao umewawezesha kufikia nafasi ambayo wamefikia. Vile vile nimewakumbusha kuendelea kujifunza yale waliojifunza kwenye vyuo hazitoshi. Kila siku watakumbana na mtihani mpya ambao utawataka watoe ufumbuzi. Na kwa sababu wengi wao wana umri miaka 30, miaka 40, wana miaka mingi sana ya kufanya kazi za kisheria. Miaka 10, miaka 20 ijayo ni wao ndio watakuwa upande huu na sisi tutakuwa upande ule. Kwa hiyo matayarisho ni sasa, na matayarisho ni kufanya kazi kwa bidii, kujenga maadili na kuhakikisha siku zote wanafanya kazi zao kwa haki. Vile vile niliwakumbusha kwamba karne ambayo wanaingia kufanya kazi za kisheria ni karne ya 21, ni karne ya ushindani, karne ya teknolojia, karne ambayo inamtaka kila mtu afanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo wao vile vile ili waweze kufanya kazi vizuri kabisa katika sheria katika karne hii ni lazima wawe na bidii hizo. Vile vile niliwakumbusha kwamba walipokuwa wanasoma vyuo vikuu zaidi walisoma sheria za Tanzania kwa sababu walikuwa wanajitayarisha au wanatayarishwa kuja kufanya kazi nchini Tanzania. Lakini karne ya 21 huduma za kisheria hazina mipaka. Kuna makosa kama makosa ya madawa ya kulevya, nyara za serikali, makosa ya kimtandao, makosa ya kimataifa. Haya yote yanahitaji zaidi ya kufahamu sheria za Tanzania. Mfano mwingine wa karibu ni Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna zile hatua za soko la ushuru, soko la pamoja, sarafu. Hizi hatua zote zimejengwa katika misingi ya sheria ambayo wanahitaji kuzifahamu na kuzitekeleza. Hilo ni eneo ambalo ni muhimu kwao. Vile vile Tanzania inafanya mahusiano ya kibiashara, ya uwekezaji na nchi nyingi. Kwa hiyo itawabidi wakati mwingine kujifunza hata sheria za nchi nyingine ili waweze kuwashauri wateja wao ipasavyo. Vile vile nilisisitiza kwamba mawakili wasiwe vikwazo vya utoaji wa haki kwa kutumia kanuni kuchelewesha haki au kutoa hoja za visingizio ambavyo wakati mwingine huwa vinachelewesha mambo. Na vile vile wasiwe mawakala wa rushwa kwa kuwadanganya pengine wananchi kwamba sehemu ya rushwa inapelekwa kwa majaji au kwa mahakimu ili waharakishe mambo. Majaji na mahakimu hawachukui rushwa na wameweka mabango ya kukataza rushwa. Kwa hiyo msituingize kule, msitushtaki kwa wananchi. Niliwaambia kwamba vile vile Watanzania waelewe kwamba watafanya shughuli zao katika nchi ya Tanzania. Nchi yetu ni maskini, kuna watu wengi sana bado wanahitaji huduma za kisheria na wanategemea kwamba sheria itasaidia kuwaondoa kwenye umaskini. Sasa sisi vile vile tuwe mawakala wa kuhakikisha kwamba sheria inawanufaisha wananchi wengi zaidi badala ya sheria kuwa mawakala wa wachache ambao ni matajiri. Nilisisitiza vile vile maadili, kwamba jambo la maadili ni muhimu. Uhuru wa mahakama unategemea uhuru wa mawakili, na mawakili hawatakuwa huru kama watakuwa wanatumika na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo niliwasisitizia na nikawaelezea mashtaka ambayo yamepelekwa kwenye kamati ya maadili ya mawakili kutoka kwa wananchi mbalimbali, na walipambanua aina ya makosa ambayo mawakili wamekuwa wakifanya: kusema sema ovyo siri za mteja. Mteja amekwambia jambo kwa usiri, wewe jioni wakati unakunywa unasema kila kitu. Kugushi, tumezoea kwamba kugushi huwa ni makosa yanafanywa na watu wengine wa kawaida, lakini kamati ya mawakili imekumbana na kugushi, wakili kugushi, Ni jambo la ajabu na tunatarajia kwamba mtafika huko. Mawakili kutayarisha mikataba miwili kwa ajili ya kudanganya au mitatu, atategemea ni wakati gani atainua ni mkataba gani. Kuchukua kesi bila ruhusa ya mteja. Umeona kwamba mteja tu ni tajiri, kesi iko mahakamani tayari umekimbia kule, umeanza kusema wewe ndio unamwakilisha. Kuna wengine wameshtakiwa kwa hilo. Ukosekanaji wa umakini. Mnapotoka chuo kikuu tunategemea kwamba viwango vyenu vya utendaji viko katika ngazi fulani. Sasa ukishuka chini ya matarajio yetu, mwananchi anayekupa kesi umwakilishe anaweza kufungua kesi mahakamani umlipe fidia kwa kushindwa kuendesha kesi yake vizuri. Kuwaibia wateja fedha, wanaibia wateja, wanawadanganya. Haya vile vile ni makosa ambayo mawakili wanafanya. Kuchukua kesi ambayo wewe una maslahi binafsi, una maslahi binafsi lakini unachukua hiyo kesi, au uzembe. Vile vile niliwasisitizia kwamba mawakili wa karne ya 21 ni lazima washirikiane na walio kwenye fani nyingine kama wachumi, watu wa tehama, watu wa biashara, kwa sababu dunia ya sasa inahitaji ushirikiano. Wakili hawezi kufanya kazi peke yake bila vile vile kupata msaada kutoka kwa watu wengine. Vile vile nilisisitiza vile vile kwamba tuielewe nchi yetu kwa sababu ndio mnaifanyia kazi, na ukielewa nchi yako utaelewa dhamira nchi yako inakwenda wapi, dira ya maendeleo ya taifa. Baadhi yenu mliokuja kwangu nilikuwa nawauliza maswali ya kawaida kabisa, kwa sababu nilitaka kujua kama mnaifahamu Tanzania ambayo mnasema mnaenda ku practice sheria. Baadhi yenu mlikuwa mjui hata dira ya taifa. Kuna mambo mengine ambayo ni ya kawaida kabisa ambayo yanawezesha wewe kuonekana kwamba unafahamu azma ya nchi yako inakwenda wapi na namna gani unaweza kutumia sheria kusaidia katika kufikisha huko ambako nchi yako inakokwenda. Hayo ndio machache ambayo nilizungumza, na mwisho kabisa niliwatakia kazi njema ya uwakili, Christmas njema na mwaka mpya wa furaha.